Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Hichi kipimo cha DNA ndiyo kitachothibitisha kwamba Bwana Jordan mtoto huyu wa kwake au la.
Usitake kuniambia na leo hii bosi amelala nyumbani kwako.
Nadhani hii ndo kitu kinachofuata kwa sasa.
Yaani hayo maaba yenu ni uwe yenu hayo yatakwisha muda sio mrefu.
Yaani matatizo yote haya yanayotokea haya, aliye nyuma ya haya ni wewe, si ndivyo?
Tuachane nayo, maisha ndivyo yalivyo.
Wewe endelea kubaki hapo, kaa ukijiona kwamba wewe ni kidume cha mbegu.
Sio kila kitu unachoona katika macho yako unataka kujua.
Na wakati huo wote ifahamike kwamba mimba ya Linda ni ya Bwana Jordan.
Haya mama wewe. Maki njia nzima tumekuja unaonekana una furaha, una bashasha, una mashamsham. Au ulibeti kidogo na nini ukapata bingo tugawane?
Ah, wapi rafiki yangu, si bora ningebeti. Yaani unajua kuna wakati mwingine mpaka mimi mwenyewe waga najiogopa. Na wala sielewi kwa nini mpaka saizi mimi bado maskini. Yaani sielewi kwa nini.
Hapo sasa Linda ndio unapokosea. Kwa sababu ni kama unauzunguka mbuyu, mara unitie hamu, unaingia unanitia hamu kidogo, unaniacha tena, unanitia hamu tena, unaniacha. Hebu nenda straight nieleze kabisa bwana, siri ya furaha yangu ni hivi na hivi na hivi. Yaani nachotaka tu kujua siri ya furaha yako ni nini?
Hivi unajua katika haya maisha akili ya mwanamke inatakiwa inacheza kila wakati. Yaani hamna kutulia, inacheza kila saa. Na mwanamke kuwa kapuko ametaka tu bwana wewe. Maana sisi wanawake tuna akili kushinda hata yule mchwa anayejenga nyumba bila kumwona na ndoo kichwani.
Linda, mimi nafikiri hii itakuwa ni ya mwisho. Ndio maana mimi hata wakati mwingine nashindwa kukuambia mambo yako. Mimi nadhani sasa hivi kama unashindwa kuniambia, naondoa bajaji hapa, naenda kukushusha kule mbele, utanieleza na utarudi mwenyewe kwa miguu.
Ah, usinitishe baba, usinitishe. Yaani ngoja nikwambie kwa kifupi, sasa hivi nitakuwa napokea mshiko wangu kila mwisho wa mwezi kama mfanyakazi wa kuajiriwa. Yaani ni kwamba Jordan sasa yuko hapa, nimeshamweka mikononi mwangu. Katulia tuli, hafurukuti, hajibaguzi. Na bahati nzuri na baraka zote za mahakama.
Sasa hiyo mahakama nayo itakuwa haifikiri. Kwa sababu inawezaje kukupa wewe baraka zote wakati mtoto tunayemzungumzia hapa ni Tandi na Tandi yuko kule kwa babake. Sasa inakupaje baraka zote wewe wakati Tandi huishi naye?
Hivyo huko dunia wapi? Mtoto yuko kule mmoja, mwingine naye mimi hapa kishatimia tu miezi 9 ndio tutajua.
Hivi? Yaani ina maana umeenda kusema kwamba Jordan Linda, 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 Linda. Hebu wakati mwingine basi uwe na huruma hata kidogo. Maana yani
Wewe baki hivyo hivyo, ina maana, ina maana, ina maana, maana. Baki hivyo hivyo. Sasa ngoja nikwambie nisipoteze muda. Wacha mimi niende zangu nikapige simu nitumiwe hela ya matunda.
Ah, kweli kweli kwa hilo mama, kwa hilo. Lazima sasa nikubali kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Na lazima niamini kwamba wanawake bwana mnaweza kufanya lolote, ni zaidi ya mtu anaojenga nyumba huku akiwa hawana ndoo kichwani. Hilo nimeamini.
Babu niache mimi niende zangu.
Linda.
Kwaheri bwana. Usiku mwema, sijui jioni njema, sijui mchana mwema, kwa heri.
Mama wewe. Kabisa yani kabisa kwamba bana Jordan na nini ya kwako.
Samahani bosi, nini tatizo haswa? Maana mmetoka vizuri tu hapa. Gulf umerudi, Abigail kabadilika kabisa.
Mnajua nyinyi wanawake si mnatufikiriaje sisi wanaume? Mnatuona kama ni watu ambao hatuna huruma, sio waaminifu, eh? Hivi just imagine kwamba nimesingiziwa tatizo kubwa kama lile. Yeye baada ya kuwa upande wangu, yeye anamwamini yule mwanamke na pamoja na unajua watoto wake jinsi ulivyo.
Samahani, bado sijaelewa vizuri. Hebu nielezee vizuri. Hata kama naongea na Abigail, najua naongea naye nini?
Linda mama yake na Tandi amedai na ujauzito wangu. Sasa Abigail alivyosikia hivyo, baada ya kukaa au ajitafakari aniulize, yeye moja kwa moja kamwamini huyo mwanamke.
Lakini si nimesikia mwanamke kuna mwanaume anaishi naye. Kwa nini akusingizia wewe?
Sasa hilo ndio tatizo lenyewe, kwa sababu yule mwanaume kamkimbia Linda. Na ndio maana unakuta Linda kwamba ana nguvu na hiyo hoja yake. Na ukizingatia tendo la ndoa ni tendo la faragha, eh? Na mahakamani mwanamke ana nguvu katika sura kama hayo.
Mahakama imeamuru nini?
Hebu kaa chini hapo nikusimulie.
Hello? Yeah, kuna shida gani? Okay, basi nakuja mara moja.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo kidogo limetokea ofisini, lakini tutaongea zaidi baadaye. Lakini hiyo ndio hali halisi. Tutawasiliana.
Sinta, nadhani hii reception iliyokuhamishia ina utulivu zaidi kuliko ile ya upande wa pili. Sawa, sihitaji purukushani wala kelele za aina yeyote kwenye ofisi yangu.
Sawa boss. Boss. Vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna matatizo nyumbani?
Ni zaidi ya matatizo Sinta, ila usiwaze, nitakuwa tu sawa.
Kama kuna matatizo, kwa nini usipumzike tu nyumbani? Huoni kama unaweza kuharibu baadhi ya mambo?
Kiukweli hii ni sehemu pekee ambayo mimi nahitaji kuwepo kuliko kuwa nyumbani, kutokana na aina ya matatizo nilokuwa nayo. Anyway, kuna mtu yote alikuja kuniulizia?
Kuna kama watu wawili hivi. Ila mambo yao niliweza kuyashughulikia kwa sababu ulikuwa umeniachia. Ila ambao lilikuwa unataka uwepo wako hakuna.
Hakuna? Okay, sawa. Akija mtu yeyote unaweza kumruhusu ofisini.
Sawa boss.
Kwa mwendo huu sijui mbeleni itakuwaje. Kila mwanaume ninayejaribu kumwamini ananifanyia hivi hivi. Na huyu mpuuzi mwingine alichokileta siku ile kilikuwa ni kitu gani? Oh my God. Ina maana Lamek amenirudishia hati yangu ya nyumba, hata jina bado hajabadilisha. Sinta! Sinta! Sinta!
Ndio madam.
Hivi, hii ndio ile bahasha aliloleta Lamek siku ile?
Ya, ndio hiyo. Vipi kwani kuna tatizo lolote?
Never mind. Hamna tatizo lolote. Unaweza ukaenda.
Okay, asante.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Hello madam. What a surprise. Kiukweli sikutegemea kabisa simu kutoka kwako kwa siku ya leo, na sio leo tu bali daima. Vipi, kuna tatizo lolote la?
Lamek, hamna tatizo lolote. Yaani kilichonifanya nikupigie simu ni kile kitendo ulichokifanya. Nini maana yake?
Kitendo gani tena? Manake mtu mkiwa mna historia pia mnaweza mkawa mna mengi. Kwa hiyo ni better ungekuwa specific ni kitendo gani labda?
You came at my office. Ulikuja ofisini kwangu na kuna bahasha ulimwachia sekretari wangu.
Ah, exactly. Vipi, ulifanikiwa kufungua na kujua kilichomo ndani?
Ndiyo, na ndio sababu kuu ilionifanya nikupigie simu Lamek.
Oh, na sio kusema shukrani kwa wema ambao nimekufanyia? Sio hivyo bwana. Unajua mimi na wewe tuna historia na bado una nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Nilitegemea ungesema shukrani.
Lamek, ni mapema sana kufanya hivyo. Kwa sababu mimi sijui tafsiri na maana kile ulichokifanya. Imagine umetumia mamilioni kununua kitu, alafu mwisho wa siku unanirudishia. What's that? Hiyo ni trick ama kuna mchezo ambao unataka kunifanyia?
Nadhani nimeshasema mwanzoni. Bado wewe una Nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Na sikupenda kabisa nione unapoteza jasho lako hivi hivi bure.
Hilo tu basi.
Lipo jingine. Sema umeniwahi kabla sijafika mwisho wa sentence yangu.
Haya, ongea na kusikiliza.
Unajua nilitaka nikuoneshe tu kwamba mwanaume halisi anatakiwa kuwaje. Sema kwa bahati mbaya umepata mwanaume ambaye ameshindwa kufanya lolote ile kurudisha hisia zako. Mimi nikaona nikufariji kwa hicho ambacho nimekifanya, wala sijapanga kitu chochote kile.
Asante sana Lamek, nashukuru, lakini kwa sasa siko tayari kihisia, ila nimefarijika kidogo.
Nami nimefarijika kusikia hicho kutoka kwako. Ukipata tatizo lolote lile na ukaona ni vyema kunishirikisha, basi milango iko wazi.
Sawa, tufanye kwa leo, hili linatosha. Shukran sana.
Tufanye hivi, nina safari ya kuja karibu na maeneo yako hayo. Vipi, ninaweza kupita kidogo nikakupa hai?
Okay, kama utaona inafaa, karibu.
Okay, poa, see you later.
Habari za sasa Razia?
Nzuri boss, naona nimekushtua na simu yangu eh.
Yes, umenishtua. Kwani kuna kitu gani kuniita namna ile?
Hapa kuna tatizo kidogo kuhusu Sandra. Though nilivyomuuliza hakuniambia kiundani.
Kuna tatizo. Yani kuna nini? Sandra amefiwa au?
Hapana, ila mimi leo nimefika, yeye akawa hajafika na sio kawaida yake. Akaja kama baada ya nusu saa hivi ndo amewasili hapa, lakini amefika namuona kama hayuko sawa kabisa kifikra, na alikuwa anakuulizia sana. Akaingia ofisini kwako, then after hapo ametoka akaniaga. Sijui ana matatizo gani kwa kweli.
Yaani kaniulizia alafu kaondoka. Utakuwa na tatizo gani?
Maybe umpigie simu umuulize wewe, labda anaweza akakuelezea kiundani zaidi.
Simu yake haipatikani. Sijui atakuwa na tatizo gani huyo. Huyu mtu atakuwa na nini? Mbona hajawahi kuwa namna hii? Yahusu notisi ya kuacha kazi. Rejea somo hilo hapo juu. Kutokana na sababu binafsi, napenda kuandika notisi ya kuacha kazi kuanzia sasa hivi. Kutokana na kutambua sheria ya kazi, naacha mshahara wangu wa mwezi mmoja kama kanuni zinavyonitaka, na kutakia kila la heri katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Wako mtiifu katika ujenzi wa taifa, Sandra Richard. Huyu kuna kitu takuwa nimemkwaza nini? Lakini mbona sikuona dalili zozote za kuchoka kwake kazi?
Huyu naye anataka nini? Wakati anajua kabisa kama niko kazini. Si anajua kama leo nitarudi nyumbani kwake jioni. Au ndo kimuhimu cha penzi jipya? Halo mpenzi.
Hello my dear. Nimekaa tu mwenyewe hapa nikakumbuka nikasema ngoja nikupigie. Si unajua tena nisipokupigia nasikia kabisa kama naumwa. Nikasema ngoja tu nikupigie leo.
Oh, nashukuru kwa kunikumbuka baby. Au hauna uhakika kama leo nitarudi nyumbani kwako?
Na hilo ni moja ya kitu ambacho kimefanya nikupigie. Mimi naomba tu ukikaribia kutoka, wewe ni text kwenye message. Mimi nitafika mara moja kuja kukuchukua kwa sababu sitaki kabisa uwe na mashaka au wasiwasi wa usafiri wala sehemu ya makazi. Kuwa huru kabisa.
Nashukuru kwa hilo darling, ila wacha nifanye kazi basi.
Lakini sasa na wewe Sinta, ukipata muda basi kidogo na wewe unani text message kidogo, unanipigia. Tunaongea ongea. Si unajua hata mambo ndo yananoga hivyo.
Ni sawa, ila kuna wakati kazi zinabana sana. Baby, subiri nitakupigia baadaye kidogo, kuna mgeni anaingia.
Aya aya mama, hamna shida.
Mapenzi haya.
Nilijua kwamba hutaweza kufika Lamek.
Nahisi utakuwa umenisahau. Mimi sio mwanaume mwenye maneno mengi. Siku zote kwangu matendo yana sauti kubwa sana kuliko maneno. Ila you're still looking gorgeous. Bali nina wasiwasi na mwanaume yule naye bado hajajua thamani